Popote ulipo, natumai jioni yako inakuendea vyema kabisa, ikiwa sasa ni saa 12 na dakika 1 saa za Afrika ya Mashariki. Hujambo kwa mara nyingine tena, karibu kwenye kipindi kipya hiki ambacho kitakuwa kikujia kila siku ya Jumatano mwendo wa saa 12 hadi inapoelekea saa 1, ambapo tutakuwa na jopo la wanahabari ambao ni wahariri na wana uzoefu wa muda mrefu tu katika masala ya wanahabari na hata siasa hapa nchini Kenya, kipindi kikiwa ni Hoja za Wahariri, na tutakuwa tunatathmini masala mbalimbali. Mtazamaji, tukianza basi hii leo tutakuwa tunaangazia zaidi ama tunatathmini zaidi kile ambacho kilichotokea jana bungeni. Hapa nikizungumzia hotuba ya taifa ambayo ilitolewa na Rais Uhuru Kenyatta katika bunge la taifa. Kumbuka mabunge yote mawili yaliweka katika bunge la taifa, ndio hotuba hii ikatolewa kulingana na namna kanuni za katiba zinavyoashiria rais kufanya hivyo kila wakati ambapo anapostahili kufanya, kwa sababu aelezee serikali yake imefanya nini kwa wananchi. Na naye hapa Wandera wametaja baadhi ya mafanikio na pia kuna mambo ambayo kidogo bado rais, kwa upande wako tathmini hasa ya hii hotuba ambayo ilitolewa jana, je, ilimshika mwananchi kulingana na matarajio yake
Na kwa mujibu wa katiba ya Kenya, rais ana wajibu wa kuelezea nchi nini amekitekeleza wakati amekuwa madarakani.
kabisa?
Lakini macho yote hasa macho ya ulimwengu, jamii ya kimataifa imekuwa ikimwangazia Rais Kenyatta kufichua, kueleza anachokijua kuhusu ule ufichuzi wa Pandora ambao unamhusisha na pia vile vile kuhusisha familia yake.
Ndio.
Kutotajia hilo pia linaonekana kana kwamba labda rais anajaribu kuficha vitu fulani. Lakini hasa kile ambacho labda kimejitokeza katika hotuba ya rais ya zaidi ya saa 3 ni kwamba rais amechukua muda mwingi kuelezea mafanikio ya serikali yake, lakini vile vile hajaelezea mapungufu ya serikali yake, hasa ushawishi wa serikali, hasa tawi la serikali la kiutendaji. Unapoangalia executive, uhusiano wake na idara ya mahakama. Ni mara nyingi tumeona kwamba mahakama imetoa maamuzi mengi lakini hayajafikiwa na serikali sehemu ya utendaji. Lakini kingine ambacho sasa macho yote yamekuwa yakiangazia sana ni uhusiano wa rais na naibu wake, na vile vile uhusiano wa rais na kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
Naibu,
Sasa alipotajia suala la BBI, bila shaka alitajia swala hilo mwishoni mwa hotuba yake, na ikawa kwamba ni makusudi aliyofanya rais, kwa sababu alitaka vile vile kuelezea hisia zake kuhusu hicho alichokitaraji kwamba kingepita na wananchi wa Kenya wangepigia kura.
kuna swala lingine hapa la msingi Wandera, kumekiukwa maagizo mengi ambayo yametolewa na mahakama. Hili ni jambo ambalo bila shaka tulikuwa tunataka kusikia kutoka kwake, maanake ukiangalia mojawapo ni swala la katiba. Hizi harakati pia ni kana kwamba zilisimamishwa, lakini bado ni kana kwamba kuna shinikizo zinazotolewa, ni kama serikali na ajenda yake fulani labda inajaribu kusukuma kuhakikisha kwamba katiba inabadilishwa.
Na unapoangalia mabadiliko ya katiba lilikuwa swala la rais, na lilikuwa swala la rais lilipokuja katika mwingiliano wa uhusiano wake na Raila Odinga. Kwa hivyo huu ni mradi wa serikali tangia mwanzoni, hata japo kuna wachache ambao wanatajwa kuwa ndio wanaharakati ya mabadiliko ya katiba, lakini kila mtu nchini Kenya kwa asilimia nyingi hasa wanafahamu kwamba huu ni mradi wa Rais Kenyatta ili kuwafikia yale ambayo walikubaliana katika ule mkataba na Raila Odinga. Lakini ilivyoeleza mahakama kuu ambayo ni mahakama ya kikatiba nchini Kenya na vile vile mahakama ya rufaa, na sasa mzozo huu umepelekwa katika mahakama ya juu.
Ya rufaa mahakama ya juu, ndio.
Hatujajua alipotajiwa kwamba kile ambacho hakikutendeka kitatendeka, hatufahamu. Labda huenda ikawa wapo wanaotaja labda huenda rais anashinikiza maamuzi hayo yatakayofanywa na mahakama ya juu, lakini kwa mujibu wa katiba ya Kenya na katika ile shuruti ambalo linamwelekeza rais wa nchi ni kufuata katiba, na iwapo hatafuata katiba kwa kufuatilia maamuzi ambayo yametoka katika mahakama za Kenya, bila shaka atakuwa anakiuka vipenge hivyo.
Na katika kukiuka pia mojawapo ni kwamba aondolewe kama rais, ambapo kuna mpangilio wake namna ya kumuondoa.
Bila shaka kuna mpangilio wa kumuondoa rais, na hilo ni hitaji la bunge kufanya hivyo. Sasa hatujajua iwapo kuna utashi kwenye bunge kufanya hivyo.
Safi kabisa.